Mwili wako unausikiaje?
Yaani siku kama tatu ndo nilikupigia simu siku nakwambia mwili unawasha, wananiambia kunywa maji.
Mm. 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 Mm.
Kumbe nikajua nilichokuwa nakosea nini.
Mm.
Nikaja kuangalia clip yako siku hiyo, naangalia clip yako ukawa unaelekeza jinsi ya kunywa.
Mm. Mm.
Ukaniambia kuwa kile kingine ni nusu kijiko.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa najaza kijiko kizima.
Mm. Mm.
Sasa nikahisi au nilikuwa najioverdose.
Mm.
Lakini uliponiambia ninywe maji mengi, imeisha ile hali.
Aha.
Nilikuwa nawashwa. Yaani hata kutoka nashindwa. Ila sasa sipati nini kujikuna wala nini, lakini
Mm. Mm.
yaani kama vile vipele vya joto vinavyofanyaga.
Mm. Mm. Okay.
Lakini iliisha. Kichwa ndo nakisikia sikia, lakini kinakuwa kwa muda.
Kwa muda kama dakika ngapi kwa masaa 24?
Yaani kinaweza kugonga kuna muda kama lisaa zima afu kikaacha.
Mm.
Ila mara nyingi kinapenda jioni.
Mm.
Toka ulivyoniambia maji mengi, basi ikifika ile jioni unaambia lita 1, mimi nakunywa 2.
Jioni. Lo.
Yaani nakuwa tu najua kama nifanye wepesi wa kichwa kikae. Nakunywa saa 12 mpaka saa 1 mimi nakunywa maji. Kisha fikisha 2 naingia kwenye dozi ya saa 2.
Mm. Ugonjwa ulikaa nao miaka mingapi?
Nahisi ni mwaka. Sababu nina mtoto wa miaka 5.
Mm.
Nilipima mpaka mwaka na nusu.
Mm.
Nikaja tena nikapima ni kwenye biashara mama lishe.
Mm. Mm.
Kwa sababu bila nani kupima watu hawawezi kutupikia hapa. Nikapima. Sasa toka nipime hapo ni kama miaka hii 2.
Mm. Miwili.
Na mimi toka ni nani
Kwa hiyo mama lishe akiwa mgonjwa afanye biashara.
asijui. Alituambia tu lazima mpime. Sasa walio
Ni kwenye kampuni, kwenye taasisi, kwenye wapi?
watu tu walikuja mama lishe wote mnatakiwa kupima ndio mpike vyakula hapa.
Ni wapi hapo?
Ilikuwa ya Karume.
Ah, ile sehemu ya watu wanafanya fanya biashara. Okay.
Kwa hiyo yani kwenye miaka 2 au mmoja, yani hapo tu ndio ninapoweka maximum.
Mm.
Au wale waliokuja kutupima vilikuwa vipimo vibovu sielewi. Lakini homa kama homa zilivyonianza ni mwaka huu.
Mm.
Kuanzia mwezi wa 12 mwaka huu wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mwili nausikia kabisa uko tofauti.
Mm.
Japokuwa sikohoi wala nini, lakini nasikia mwili uko tofauti.
Mm. Mm.
Wa pili, wa tatu ndo nikaenda hospitali.
Mm.
Kwanza nilikuwa najisikia kizunguzungu sana.
Mm.
Tena kitu ambacho kilicho ni force sana mimi kwenda, mimi kuna vitu ambavyo vinavyonisumbua na hisi vya nguvu za giza.
Mm. Mm.
Kaa nimelala siku moja usiku. Naingiliwa yani, huwa naingiliwa.
Mm.
Sasa ile kuingiliwa baadaye, naambiwa wewe mimi nakwambia usiwe na wanaume wengine, wewe unakuwa na wanaume wengine na nimesha kuambukiza ukimwi. Sasa ile nilipoamka tu, lakini nikamwambia mume wangu sasa, kuna mtu eti nimeota anasema eti kaniambukiza ukimwi. Sasa baadaye nikajilaumu, kwa nini nimemwambia? Akaniambia umeota? Nikasema nimeota sasa hivi. Lakini sasa baadaye tena nikasema kwa nini nimeongea hivi?
Mm.
Ikawa imeishia hivi.
Kwa nini unajua kama hii ni nguvu ya giza? Una
Kwa nini naingiliwa sasa? Sababu niishe na gari kwenye wachungaji hao.
mm. Mm.
Naambia mimi mbona naingiliwa usiku?
Mm.
Wananiambia ni nguvu za giza. Sasa unasikia watu wanavyoongea ndivyo nao unavyoenda. Lakini sasa mimi nakaa najifikiria kwa nini yani naota na mtu ambaye simjui.
Mm. Mm.
Tena kuna kipindi nipo binti binti, yani hii hali ni ya muda.
Mm.
Nilipokuwa binti binti nilikuwa naingiliwa na kaka yangu.
Mm.
Yaani wakati mwingine asubuhi natoka hivi kwa sababu si wote mpo nyumbani.
Mm.
Natoka hivi unaona aibu kabisa,
Mm.
Hivi kwa nini nakuwa hivi? Yaani nakuwa nawaza mimi sasa.
Mm.
Lakini wao hawajui.
Mm.
Akaniingilia ndani ya miaka kama miwili.
Mm.
Baadaye ile hali ikatoweka, ikawa sasa anakuja mtu yoyote.
Mm.
Yaani anayekuja kwenye kichwa. Leo unaweza kumuota hata jirani, kesho unaweza hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika kipindi nikaolewa, nikawa nimeenda kwa mume wangu. Ile hali ikatoweka.
Mm. Mm.
Mida mida tena anakuja tu mtu yoyote.
Mm.
Sasa huyu wa mwisho alifanya mpaka nikapime, ndo akaniambia hivi, nishakwambia usitembee na watu wengine.
Mm.
Kwa nini imekuwa hivi? Sasa nakuambia.
Wakati huo sasa ulikuwa unatembea na nani zaidi ya mume wako?
Kulikuwa kuna kaka mmoja hivi nilikuwa natembea naye.
Mm. Mm.
Sasa na yaani sielewi.
Mm.
Sasa aliponiambia nimesha kuambukiza ukimwi, alafu nikaanza kupata si mawazo, nikaanza kupata hadi kizunguzungu. Naweza kuwa nimekaa hivi, siwezi kuingia ndani.
Mm. Mm.
Lazima niite mtu anishike.
Mm. Mm.
Nikasema mimi hii hali nisikae nayo.
Mm.
Nikaenda hospitali.
Mm.
Nikawahadisia, wakapime damu kwa sababu kizunguzungu ni ukosefu, yani inazidi au inapungua wingi wa damu yani.
Mm. Mm. Mm.
Wakanipima, mbona upo sawa?
Mm.
Nikasema nipimeni ukimwi.
Mm.
Sababu kuna kitu ambacho kinachonisumbua, yani nashindwa kuongea.
Mm.
Wakanipima, ndo naona sasa mara ingia chumba hiki, nikasema hawa wameshajikuta la kulikuta. Sasa yani wao wana pressure wakati mimi tayari ninajua. Nikasema waniingiza chumba cha kwanza.
Mm.
Umekuja na nani? Nikasema peke yangu.
Mm. Mm. Hello. Salama, nipe kama dakika 10 tafadhali. Mhm.
Naweza nikakwambia jambo lakini naomba usishtuke.
Mm.
Una pressure? Nikasema wala. Una tatizo lingine?
Mm.
Nikasema hapana.
Mm.
Akaenda kumuita daktari tena mwingine. Nikaona watu wamekuja wanne. Nikasema sasa niwaambieni kitu?
Mm.
Nyie niambieni. Mimi mnachotaka kuniambia nimeshakijua. Ikabidi waanze kucheka. Ikabidi waanze kucheka. Unajua mtu ambaye tunawaza tutamwambiaje?
Mm.
Mwenzetu anasema tu nyie niambieni.
Mm.
Basi wananiambia damu yako tumekuta sio nzuri.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inabidi tukuanzishie dawa na mtoto wako wa mwisho tunamhitaji na mume wako.
Mm. Mm.
Nikasema kwa mume kwa kweli itakuwa ngumu.
Kwa nini itakuwa ngumu?
Sababu mwanaume utapoenda kumwambia tu from nowhere, cha kwanza talaka.
Mm. Mm.
Mwanaume nishahangaika naye maisha, tumeshahangaika kimaisha mpaka sasa hivi tu kidogo tunaangalau.
Mm.
Leo tena nije niachike.
Mm.
Nikasema hapana, hawezi kuniachisha mume wangu. Sasa utafanyaje? Nikasema nyinyi niambieni niishi vipi.
Mm.
Basi kama ni mtoto naenda kuwaletea sasa hivi.
Mm.
Nikapiga bodaboda, nikasema nenda pale nyumbani kwa sababu kwa Jumamosi ilikuwa siku nzuri tu.
Mm.
Naenda nyumbani pale nichukulie mtoto wangu mdogo.
Mm.
Akaja naye.
Mm.
Akaenda wakampima, akasema hana.
Mm.
Aya, mimi nawasikiliza nyinyi.
Mm.
Wakanianzishia dawa siku 14 nikamaliza, wakaanza kunipa za mwezi mwezi.
Mm.
Mpaka sasa hivi naanza kunywa za, wananipa za miezi 3.
Mm.
Ndio narudi.
Na mheshimiwa bado hajashtuka
Bado.
na hufikirii kumwambia.
Sifikiri. Ndio maana nahangaika huku na kuhangaika.
Mm.
Kwa sababu kama mimi nikipona inabidi na mimi nianze kumtafuta yeye.
Mm.
Akija na yeye nikimuona hivyo na mimi namleta.
Mm. Alikwambia ulipajuaje huko kwa Msigwa?
Si nimeambiwa na watu. Kwani wewe
Wakati unapokwenda kuombewa ile hali iliondoka,
Inaweza kuacha hata wiki 2.
afu ikarudi tena.
Yaani huwa inaacha, inarudi.
Mm.
Hata yeye mwenyewe nahisi huwa anachoka.
Mm.
Baadaye anakumbuka kumbe nina mtu. Nashangaa hadi mchana. Yaani unaweza kusema nimejiegesha tu hivi.
Mm.
Sasa utashangaa huko kwenye kiti unaangalia TV.
Mm.
Lakini unakuja kuamka ulikuwa uko kwenye hali unakuta sasa naamka mpaka watu wananishangaa, nakurupuka ile.
Mm. Tofauti. Mm.
Kwani wewe vipi? Nilikuwa naota.
Mm.
Inabidi niishie hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu nakuja sauti ya TV.
Mm.
Alafu nipo uchi.
Mm.
Yaani mimi nakuwa najua nipo uchi.
Mm.
Ndio maana nikiamka haraka najifanya hivi.
Kumbe ulikuwa umevaa.
Sasa ile hali inakuwa simwambii kila mtu.
Mm.
Usipende kulala mchana au penda kulala ndani.
Kwa sababu ya hiyo kitu.
Ehe.
Mhm. Okay.
Ndio hivyo. Ila kwenye kusema hilo tatizo,
Na huyu mtu mwingine ambaye si mume wako mlishaachana naye bado unaendelea naye?
nishaachana naye muda.
Ushaachana naye.
Sasa hivi nahisi kama nina mwaka na
Mhm. Na uzito wako ni kilo ngapi?
juzi nilipima, sio niambie 90 na ngapi sasa. Lakini ni 90 na
Haukumbuki. Ikitokea umepona, kitu gani utajifunza?
Baba usiongee kitu kama hicho.
Eh.
Alafu nilishaota sasa. Haki ya Mungu.
Eh.
Yaani nilishaota nimepona.
Mm.
Nimegaragara hapo hapa hapo. Haki ya Mungu.
Eh,
Yaani nitajifunza kutulia tu.
kutulia.
Kutulia.
Changamoto huwa ni nini? Mtu una mme na unakuwa na mtu mwingine. Changamoto mme haziwezi kuzitatua, au inakuwa ni tamaa, au inakuwa ni nini?
Yaani mimi kwanza kama
Azungumza kama mtu, sio kama uliwahi kuwa na kitu yani. Nataka kujua tatizo ni nini.
yaani mimi mume wangu endapo kama akigundua, jambo la kwanza
Mm.
nitamueleza tu hii story, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anaumwa.
Mm.
Aliumwa sana, yani alikuwa anaishiwa damu ndani ya miaka 2.
Mm. Mm.
Mpaka akalazwa Muhimbili, kila yani akai hata wiki mbili analazwa, yani mpaka mimi nikahisi saa ingine ana matatizo.
Mm. Mm.
Lakini kumbe baadaye ana tatizo hiyo. Ila sasa baadaye kabisa ikaja kugundulika ni nguvu za giza.
Mm. Mm.
Ndugu zake wakamchukuaga wakampeleka huko Tanga, na alipona akakaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa pia hana, alipopona akawa pia hata nguvu za kiume hana.
Mm.
Kwa hiyo akakaa, yule mtoto alikuwa na mwaka mmoja, mtoto mpaka akawa na miaka 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kashapona ndani ya miaka 2, lakini bado nguvu hamna.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikawa yani nilienda kwa staili hiyo kwa yule mtu.
Mm. Mm. Mm.
Ni askari yule baba.
Mm.
Sasa nikawa naye niliishi naye tu kwa muda mrefu kama miaka 3 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye akaja kuhamishiwaga sijui wapi.
Mm.
Baadaye akarudi, kurudi na mimi nikawa tena sina time naye.
Mm.
Kila akinipigia simu nampotezea potezea, ikaishia hivi.
Mm.
Lakini pia nilikuwa bado sijui kama nina tatizo.
Mm.
Lakini niliamua tu, mume wangu kashapona.
Mm.
Kuna shida gani? Hapa hakuna kitu ambacho nilichokuwa nakiogopa kama mume wangu kujua.
Mm.
Alafu yule mtu anamjua.
Mm. Mm.
Yaani hicho kwanza ndio kilikuwa cha msingi kuachana naye. Nikasema mume wangu kashapona, kuna shida gani?
Mm.
Na endapo akijua atanifanya nini?
Mm. Mm.
Si moja kwa moja talaka, na anaogopa talaka.
Mm.
Naweza hata nikazimia.
Talaka inauma.
Yaani sitaki hata nifikirie. Naogopa mno.
Na mazingira sasa jinsi yalivyo, ni bora huyu naye huyo ambao mnagombana.
Kwa sasa endapo yani kama nikikaa tu vizuri, jambo la kwanza nitahangaika na yeye apime afya.
Mm. Mm.
Ikiwa nzima
Unamwambiaje apime wakati labda yeye ni mtulivu na hajawahi kurukaruka?
asiruke mwanaume.
Ah.
Mimi hakunaga mtu ambaye simwamini kama mwanaume. Yaani asiruke, ana hela.
Eh. Mm.
Hey. Ngumu.
Ni ngumu.
Ila tu nitachokuwa mimi makini.
Mm.
Nikishajua yeye ana afya nzuri.
Mm.
Yaani hapo la msingi mimi yani sitaki anikurupukie.
Mm.
Niandae vizuri kwa sababu unakuwa sasa nina wasiwasi nisiambukizwe tena.
Mm. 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 Mm.
Hicho ndio nitakuwa nacho. Alafu ni na yeye tu.
Mm.
Sitaki tena.
Mhm. Utakuwa na yeye tu, hutaki tena. Umekuwa negative.
Kwa sababu hicho kitu kinaniogopesha sana.
Nimepima kwa dakika 15, hakuna mstari wa positive.
Kwa hiyo naanza kukaa sana.
Ya, umeshapona. Kwa hiyo ushauri wangu
Nimeshapona. Wiki. Siamini unajua. Wiki.
njoo uone, si mstari hapa, si tuko wote hapa dada yangu.
Wiki moja. My goodness.
Tizama mstari, si mstari mmoja.
Kwa hiyo hapo hata nikienda kipimo kingine.
Sijui sasa mimi nimemaliza, tumeweka damu yako tu.
Ah, maana vipimo sana sema vinatofautiana. Nikajaribu na kwingine. Baba wewe. Hey.
Ushauri wangu ni mambo mawili. Ushauri wa kwanza nitakupa mwezi, si ndo kupima mpaka mwezi, dozi ni mwezi mmoja na wiki mbili.
Mm.
Kwa hiyo tumetumia dawa wiki moja, tumepata mstari mmoja tena safi. Nimeipeleka kipimo mpaka dakika 15 kwa mujibu wa kipimo.
Mm.
Hadi sasa ni dakika 16. Hakuna alama yoyote ya mstari unaotambulisha kuwa ni positive. Haya, nakupa siku 25. Nitakupima kipimo cha mwisho. Kipimo cha mwisho ukisema negative kama hii, nitakupa miezi mitatu. Miezi mitatu ndio mimi na wewe tunaagana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi yangu iliyokuleta kwangu ya kuondoa mstari mmoja umeondoka, umebakia mmoja. Sasa changamoto ni nyie wene waume na wene wake, kwa sababu
Yaani sitosubutu.
unamzuiaje mmeo kukutana na wewe ili ujihakikishie usalama tu hakiki katika hicho kipindi? Hiyo ndio changamoto.
Ah, ipo hivi, mume wangu siwezi, yani hana 100% kuniambukiza. Kwa sababu toka ile augue sana, hana nguvu.
Sawa, mimi.
Na mimi hili tatizo nimejua nilikolitafuta.
Sasa inawezekana wewe si mkewe, inawezekana akakuhitaji, una escape vipi hilo?
Mm. Kunihitaji si ndo kama hivyo nimekuambia hana nguvu, kwa hiyo ninaweza kumwambia nipo hivi nikampata mpira, afu mume wangu hanaga shida. Hata mpira wanatumia, lakini sasa kutokana sasa hivi hana nguvu. Yaani wakati mwingine unaweza kumchezea tu. Na kanani. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye hawezi kunichubua. Yaani hicho ndio hakiwezekani.
Ya, mimi ningekusihi tu utafute hekima ambayo yeye msikutane mpaka kipindi hichi cha uhakiki kiishi.
Sasa mimi inabidi nikanunue tu kondomu nijaze ndani. Nitamwambia hizi dawa ninazokunywa nimeambiwa nisikutane na mbegu za
Kondomu inazuia HIV, inazuia.
kondomu. Sijui ndo anavyotuambia. Si ndo amezileta.
Yesu, tumia akili zako jamani.
Sasa ndani ya miezi mitatu nitafanyaje baba wa watu? Naye anataka kushikwa shikwa. Bora hata ingekuwa wiki.
Na ndio huruhusu awe na mke mwingine. Hana mke mwingine. Hiyo ni ngumu.
Kutokana na afya yake, naona kwenda kule anataka kujiaibisha. Ila tu kwa vile wanaume hawatoshekagi. Wanataka unajua mwanaume huwa anafurahi hata akimuona mtu akiwa uchi tu. Ehe. Saa ingine anaenda kutafuta mwenye matako haya, akiwa anatembea tembea ndani yeye anafurahi.
Wa negative nzuri sana. Hongera sana, kila la heri.
Asante Yesu.